TV Updates.
Leo tuna hafla fupi ya kukabidhi makombe ambayo mtajua wenzetu wa bandari wana utaratibu wa kuwa na siku yao ya bandari ambao wanachukua wiki nzima. Sasa kile kilele cha siku ya bandari wanaandaa bonanza na michezo mbalimbali. Kwenye ile bonanza tulikuwa miongoni mwa timu ambazo zimealikwa, zilikuwepo timu nyingi. Kwa hiyo Malini kupitia Meli Sports Club tukawa part ya walioalikwa kule na tukaweza kushiriki kwa ukubwa. Kwenye kushiriki kwetu tumeweza kufanikiwa, ndugu mkurugenzi, kunyakua makombe mbalimbali.
This is just the beginning. Maono ya taasisi kuhusu michezo ni makubwa mno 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 mno, na kwa sababu tulishasema na kuna wakati tulisha itemize faida za michezo, lakini sisi ni taasisi ya kibiashara, tunafanya biashara, tunatokana na njia nyingi sana za kujitangaza, lakini njia mojawapo ambayo management imeichagua kujitangaza ni kupitia michezo. Kwa hiyo hapa mnafanya kazi ya taasisi, hapa mnawasaidia Namala na timu yake kwamba PR, publicity, advertisement, marketing, visibility tunataka tuipate kupitia michezo pia kama sehemu ya kujitangaza. Kwa hiyo tunaua ndege wengi kwa jiwe moja. Sitaacha hata siku moja kusapoti michezo. Na sasa na nyie kwa kureciprocate mnaniletea zawadi hizi, zinanitia moyo hata katika kufanya maamuzi napata nguvu, kwa sababu kweli naona tunachowekeza kinalipa. Kuwa mshindi wa pili, kuwa mshindi wa tatu na kuwa mshindi wa kwanza, hata kama ni kuruka gunia, lakini ni mshindi wa kwanza, si walikuwepo wengine wanashindana. Kuwa mshindi wa pili ina maana kwamba kuna potential kuwa mshindi wa kwanza.
Timu yetu kwa kweli inajitahidi sana pamoja na changamoto tulizonazo, lakini wanajitoa, yani wana moyo, na hiyo passion ya michezo mimi naiona ni kitu kikubwa sana, na ndio kinachosababisha hata wanapata ushindi. Hawaangalii mambo mengine, lakini ile passion ya kufanya michezo ni kitu kizuri sana.
TV.